Mambo kayaona mambo bado hajayaona,
Suzi Bale Voice, naogopa kweli kweli, limekutana na wajina wangu bwana ZAI Kijiwe Nongwa.
Wewe.
Ehe, stori za Kijiwe Nongwa zinatufurahisha kweli kweli, zinatuburudisha lakini pia zinatufundisha. Ila mimi nina swali kwa Kijiwe Nongwa jamani. Baba Ima, kwa nini umemwandama? Baba Ima kila pahala, Baba Ima lazima umseme vibaya. Kwa nini Baba Ima unamuonea?
Kutokana na tabia zako, ukiona mwanamume anaandama ujue ana tabia mbaya. Na mimi mwanaume yote ninayeachana naye mwenye tabia mbaya lazima akome.
We.
Yaani nitamchamba mpaka ajute. Si unaelewa?
Kwa nini?
Unajua kwa sisi masingo mama tulioachiwa watoto kulea tunapitia mitihani mingi. Si unanielewa?
Kweli.
Kwa hiyo ninapochamba yaani mimi mwenyewe ananijua mpaka akanitia wajumbe, sijui serikali ya mtaa, tuombane msamaha kama Baba Ima bado mpaka roho yangu ifanye ngaa. Ndo namtua Baba Ima. Lakini bado iko mdomoni.
kayaona mambo, kayaona mambo bado haja.
Lakini kuna watu wanasema wao single mama lazima kwanza mume wako afe, nyi wengine sio single mama, nyi wengine eti mnajiendekeza. Kuna mtu nimemsikia anasema hivyo.
Sasa kufa tena ujane, sio single mama. Kiona mtu tena amekufa tena kaenda kwenye ujane. Sasa inakuwaje tena single mama mtu alokufa mwanaume jamani? Single mama ni mwanamke ambaye analea mtoto wake mwenyewe, anajua kutimiza viwango vyote ambavyo mtoto atakuwa atimiziwe. Hilo la kwanza.
Kweli.
Mfano kama mimi single mama, mimi single mama nimewachia watoto watatu, kila mtu na baba yake. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa mimi utasema mjane, mjane vipi? Wafe wote watoto watatu? Lakini namiliki watoto wangu mwenyewe, nawasomesha, wanakula vizuri, wanalala vizuri, wanakwenda chooni vizuri kwa wakati. Kwa hiyo ndo maana single mama. Sasa wanasema single mama mpaka mwanamume afe, huo tena msiba mzito jamani. Hiyo eda isiyokuwa na mavazi hiyo.
Ujane kabisa kabisa. Kuna kauli watu wanasema, hususan wanawake wengine wa Uswahilini wavivu wavivu, ndio sisi wote Waswahili, lakini kuna yule ambaye ndo kama hivyo hahudumiwi, ameachiwa watoto ila bado anatangatanga, baada ya kufanya kazi anatafuta mabwana. Neno moja, wewe kama mwenyekiti wa single mama nimekupa sasa hivi.
Kwanza naanza kama kitu kimoja. Ukiona mwanamke single mama anaombaomba hela, kwa sababu kuna masingle mama lakini watoto wako vijijini kwa bibi zao. Huyo sio single mama. Single mama anamiliki watoto wake. Single mama anafanya biashara, anatafuta pesa yake kwa mikono yake. So single mama umekaa simu kumi kumi Ulaya, mara kwa ndugu zako si Uchanika, mara Dubai, maana kama sasa hivi ndugu waliokuwa nje ndo wanakoma. Masingle mama wanawasumbua ndugu zao waliokuwa nje.
Kama wao ndo wamezaa nao.
Na shida mimi mtoto ana jamani, wengine wako nje wanafagia mauwanja huko, wengine wanakosha mijombo Ulaya huko. Mnavosumbua sumbua sio vizuri. Fanya biashara, mbona biashara nyingi, pika mitumbua, michapati.
Kweli.
Kama leo hapa unaona kuna taarabu. Hujaleta vibiashara vyako ukauza. Lakini mtu kakanga mashavu amebutika, mesingo mama naomba hela, mnachoka, ndio maana wanablokiwa.
Unauza sana.
Si unanielewa? Mimi unavyoniona hapa siombi ndugu mie.
Kweli.
Ndugu wenyewe wananijua kwamba napambana. Nimekuja hapa na pesa yangu, makeup yangu 3500, si unanimanya?
Kabisa. Ya 3500?
Ndio maana yake.
Mbona imenoga?
Ndio ilivyo kwetu. Kwetu sisi tunakwenda chini. 3500 ile ni yangu la buku, si unanielewa? Kiwigi changu shakiti ya mafuta kinang'aa.
Naogopa.
Utaelewa mie kama sina mtu.
Hauwezi kuelewa.
Kwa hivyo usikae chini, mwanamke mzima ameshavuka kushuka, naomba hela, mimi single mama nateseka. Biashara zipo, mna kazi za kutuzalisha wanawake. Mimi single mama nimeachwa, umeachwa una mikono, huna miguu. Mwanamke ashindwa kukanda michapati babani ukauza mibagia.
Nashangaa kujiendekeza.
Kwa hiyo ushauri wangu, kama wewe unajiita single mama, fanya biashara bibi. Omba hata kwa kijiweni kwa nitakupa msingi. Sinaga baki kipande cha kusaidiana kwa sababu najua uchungu wa single mama.
Kabisa.
Sijui unanimanya, sijui unanielewa kwa jina.
Kabisa. Nimekumanya. Nimekuelewa.
Kwa hiyo ndio hivyo jamani, kama wewe mwanamke wa mjini unajiita single mama, fanya biashara.
Nimekuelewa vizuri.
Kama kalio meusi, waomba hela kwa ndugu zako Ulaya, sijui wapi, watu wanachoka. Na lingine hapo,
Daza, hizo lipstick yako inaitwaje? Maana mdomo umekuwa mwekundu kama chinja kuku.
yani hapa kwanza imekwisha kwa kuishia. Na maana tunapataga kansa. Yaani hapa kali ninavyokwenda shanga mdomo mweupe hata lipopotelea hakuna. Miaka mitatu mikansa shu. Kwanza mpaka lipstick mwenyewe kwa nilimuuliza. Lipstick umepata wapi? Kwanza uchungu si uchungu, michumvi si michumvi inaanza kupukutika.
Lakini bado tunaipenda.
Lipstick inafanya uso unanyanyuka ndugu yangu. Mikope na hii. Hii ndio inafanya mtu umepata mume wa maana, asubuhi ukiamka kope una mdomo una na kukimbia. Na ndio maana sisi watu wa Uswahilini hii inaweza nikamka nayo kesho nikamkia shughuli nyingine. Nalala kishingo namna hii sikilali hivi cho kinamka kipya. Wende mjini mipango bibi.
Ami.
Makeup kama hii naonea uchungu, mimi kesho nina shughuli, kwa nini siunganishe? Na wewe shingo namna hii.
Unaunganisha vizuri. Na hivi tunaondoka asubuhi.
Yani hapo unaona na shughuli nyingine kesho.
Yaani hapa naeka mito kana na mwana shingo namna hii kishingo mpaka kuna kucha, hakuna kulalia.
Kabisa.
Mashavu yanakuwa hajatoka, wewe si unanielewa.
Nimekumanya.
Lakini mwingine anafanya basi anachukua mitambaa na nawa namna hii mashavu kesho anavimba mipele ya nini? Kwa hapa shoga yangu namkana kuna shughuli ya pili.
Yaani ni shida.
Na hata nikitaka ya tatu mwende ule ule.
Ya kwako.
Napanga mito yangu namna hii shingo juu tazama nimevunjika shingo.
Kabisa. Dazai, kama ulivyosema pale nimepoza, kwa nini Zai? Hivi kwa nini majina ya Zai lazima wachangamke?
Lazima tugwaduke. Umeona pale tarabu. Kuna mtu kaambia tu wewe sasa superstar. Hivi superstar sicheze.
Nani Superstar wa mzuka?
Kuna mtu hapa anambia sasa superstar ndio kucheza, mimi sina hiyo. Mimi kama kucheza nacheza. Superstar huko kwenye kazi zangu.
Pembeni.
Sio tu mwingine anatembea kana na majipu mimi siko hivyo. Pale nimeburudika uzuri, nimekutana na wadau wangu. Si unajua eh? Watu wamefurahi. Kijiwe Nongwa mpaka watu wanashangaa mbona huyu yuko hivi? Mcheshi eh?
Kina Zai hao.
Si unani yaani pale kwa cheza mpaka nimuone adui wangu. Maana pale nachezaga mikono kana na mabao namna hii. Yaani
Kuna siku ulisema hivi, kijiwe nonga nyie asubuhi mnaamka na kikombe ya uji mwa, ukinywa ndo mpaka kesho kutwa. Kwa nini wabahili au ndo hamna hela?
Tuna vikoba hasa mama. Sijui shingo mkononi mama. Sasa hivi kuna mwingine anaitwa chap chap huo. Yaani kitendo cha na uzuri wa mikopeto wanaume hawajui. Yaani mume haja kushangaa chumba cheupe.
Vitu vimechukuliwa
Yaani yeye mwenyewe kwanza anashangaa, kwani vinakwenda wapi? Unaambiwa saini ya mkeo hii hapa, picha ya mume wako hii hapa. Yaani unachukua picha yule bwana unamweka kwenye mkopo nkaa.
bila ya kujua.
Una kopi ile saini ya yule bwana kono lake nkaa. Unajua Uswahili kuna watu kabisa wana kopi saini.
Ehe, kweli.
Unaambia mimi mume wangu kasafiri lakini kakubali mkopo nichukue, basi unachukua ile saini ya yule baba nkaa, kila kitu ngaa, vitu vyote unaandikisha vinaondoka. Ndio maana tunakuwa bairi, hata kudhalilika. Pamoja mimi nakopa lakini nalipa.
Kayaona mambo, kayaona mambo, bado hajayaona.
Mtu mfano kijumbe. Yeye kazi yake anachukua hela, anachukua hela, ikifika Zai kuzama pokea Zai kijiwe nongwa. Anaumwa mama, dege dege mama, anajisaulisha kila kitu. Vijumbe wa babaifu.
Wanatujua. Kwanza mimi unapokula hela yangu kwanza ninalia kwa uchungu, ninasaga meno kwanza mpaka mjumbe anakimbiaga kwanza ile kilio changu nalia kwa uchungu. Naambia mjumbe mimi nishauza mibagia sana, mimi nishamaliza kanga zangu kalia. Wewe unaniambiaje?
Ninaambia naumwa.
Kwanza iko kibao mbele ya mjumbe mwenyewe, kwanza mjumbe lazima akimbie pembeni na unaweza wewe kwanza, yaani mimi mtachukua hela yangu. Kwanza nyinyi watojua kikongoto unaopata pale.
Uogopi kufungwa?
Kufungwa gani Yesu naenda kusema mengi kama toka naambia fande kuna hili kuna hili kosa liko wapi?
Hamna kosa.
Na uzuri wananijua mwenyewe.
Kijiwe nongwa.
Wanaambia mpaka saa nyingine na mkijanyoa kijiwe nongo naambia ndo mimi afande. Nimekosewa, nimeliwa haki yangu. Na wajumbe kama unavyojua mimi nimedanda. Unajua sasa hivi kijumbe wanatusaidia sana. Wengine wazuri, mtu analipa kodi. Sasa hivi nyumba, mwenye nyumba sasa hivi ana hali ngumu, na hii kipindi kama cha mvua, mijumba mengine imekwenda na maji kwa bondeni.
Kweli.
Kwa mtu anapopanga kichumba chake anakuwa na uchungu kwenye nyumba. Kwa unapocheza mchezo wako upate lako ulipe kwa wakati dada yangu.
Kweli.
Lakini anakufuata kijumba unaniambia mimi nimefiwa na mama, sijui mzazi alikwenda na maji na nusu vipi pesa yangu mimi?
Kweli kabisa.
Daftari imeondoka na mwizi, wewe ulikuwa wapi? Ndio ugomvi unapotokea. Lakini kijumbe akiwa mzuri, maisha yanakwenda vizuri, anatusaidia kwa kweli.
Sana.
Tunacheza ngoma kwa ajili ya michezo Makeup zetu za 3500 kama unaona mipoda kama hivi ukikosewa, unajua hapa bado mida Jasho linavyozidi kila mtu uso unabadilika.
Tunapaka makeup zetu za 3500. Kama maporomoko ya nini?
Unakuta mtu kidevu kama kiko hapa, kumbe kiko hapa, yani mipoda inavyoshuka. Tutakimbiana pale mbele. Nakuta mtu jicho kama ana poda ilivyokuja upande wa huku. Nakuta mwingine kope iko kama hapa, sasa ana macho mawili. Kwa hiyo kadri ninavyozidi kudance na nyuso ndo zinavyobadilika.
Kweli. Dazai, wanawake Uswahilini siku hizi pesa zetu ndo hivyo hivyo. Sijui nini ndo hivyo, lakini tuna matumbo. Hivi haya matumbo tunarizika au ndo bia za ofa?
Mitumbo kwanza kinga. Najua ndugu yangu sasa hivi hali ngumu. Ukitaka kuendekeza mitoto utakufa njaa. Sasa hivi una mitoto sita ila kula. Una kazi ya kuwatukana matusi, mtoto kakwambia jambo zuri wewe tusi, mwalimu anakuita matusi, kumbe unamuonea hasira za uzazi. Kwa hiyo unapopata vikinga vyako, kiangalia na misosi na vinywaji tunavyokula lazima tumbo lijae. Na sasa hivi kila unayemuona, mpaka wa mababa wametuzoea. Sasa hivi unakwenda nyumba za wageni una kazi ya kumpigisha story mwema ukatike, mradi ufiche litu. Mpaka wametuzoea sasa hivi akina baba. Kila unayemuona kitambi. Lakini siri ya kitambi sikwambie mtu. Mipombe tunasingiziwa watu. Kwani pombe tumeanza kunywa leo?
Mida.
Wazee wetu walikuwa hawanywi pombe.
Hapana. Walikuwa wanakunywa.
Mitambi mara nyingi saa nyingine mikinga. Tumechoka kuzaa mama, tunadhalilika.
Lakini tumeambiwa tuzae tujaze dunia.
Uzee una hela ndio unapeka kwa wajomba, watoto anaenda kulawitiwa huko ya nini? Bora ule watoto wako. Mtoto anapatwa mitihani na kongotwa makonzo, wewe mzazi uko mjini unacheza tarabu, unajua kuna muda wewe uje ukaa siku leo ikafanya lakini kama una mtoto hapo kijijini. Yaani unakushangaa mimi mwanangu nishampeleka kijijini.
Ima huyu yupi?
Huyu ima huyu asisikia. Nilisikia siku moja moyo umefanya pa. Nikapiga simu.
Anda kudumbukia kwenye kisima, kaambia haraka sana pakizwe basi arudi. Kwa hiyo kuna vitendo mzazi vinakutoka, bora ukumbate watoto wako. Ndio maana mtu kweli kuzaa kunaruhusiwa, ndio watoto 7.
Kweli.
Siku hizi kwanza uketa watoto wengi na uzazi na pesa. Yaani siku hizi unaumwa uchungu ndugu anakuuza mazibi.
Kweli.
Kibundu kiko wapi? Sasa kupeke kule utafute mtihani. Yaani hivi una uchungu wako na kibundu chako cha pesa.
Ila wanasema hivi, Mungu anatoa mtoto kwa bahati yake. Yaani wewe mtoto wa kwanza anakuja na riziki yake, wa pili riziki yake. Ndio maana watu wengine wanazaa.
Tungepataga sema magari na majumba babu we. Hivyo riziki itapatikana wapi ndugu yangu we? Kweli kila mja ana riziki, ndoto za watoto 10 wote wana riziki. Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, utaja kutafuta majambazi waje kukuua mwenye roho yako.
Wengine watazaa mapaka.
Tunaona Uswahilini saizi watoto wapiga mama zao.
Nasemaje? Kama ulikuwa hujui leo unajua, umejua. Unaambiwa haya matumbo tunasingizia tu pombe. Matumbo haya mengine jamani, kinga kinga, alikuwa ZAI Kijiwenongwa.
Ni kinga, utakuta mtu tumbo kama joka. Tumbo limevimba pembeni, sasa tumbo kama begi. Yaani ndio hivyo hivyo. Kione mwana hapa tukisimamisha wote tuwe matumbo watu wanakacheka hapa. Mwingine kitumbo wake inakwenda chini sana kikabata.
Sasa wale ambao kila sana libana tumbo, yani yana tumbo kubwa lakini anataka fashion za kuonyesha hana tumbo, anaanza kubana kwenye shughuli, basi kucheza acheze.
Ndio unakuta vifua vinawajaoja, mwana mtu namna ikata kupasuka na anabana huko anavimba tu. Sasa ya nini hayo? Mimi mwenyewe siwezi. Mimi nimekuja na kanda langu nimekabidhi pale la tumbo.
Unaliachia.
Najiona navimba juu kapa na jamate.
Utaki shida.
Ya nini ndugu yangu? Ujiachie. Kanda linawamba kiuno. Yaani unajua ile mkanda ulivyo, ukibana huku inakuja kalio inakuwa kama ngumi kwa maumivu. Mtizamie huku kwenye ilifua unasema nataka kubatuka. Kwa ya nini niteseke mie? Nibane tumbo je kupasua maini tumboni. Bwe tembea kwa uhuru. Mimi najiacha bana tu mimi si bani.
Jiachie.
Kama sio Uswahilini kwa na bwana mpya. Si unamwona bwana ndogo pale kabisa ndio unakuwa na bwana unabana namna iko yule bwana unatembea. Yule bwana kuza kwani vipi unaumwa mgongo kumbe ushabana na tumbo. Sasa baadaye unaachia sasa ushalewa tena anashangaa limetokea wapi na umekuja una hata tumbo.
Au mwenzangu afande.
Sasa ya nini? Jiachie mwanamke, ndo lishakutoka hilo, uwezi kafuna siku hata ufanye mazoezi.
Aliliotoki.
Utaumiza mibavu yako bure. Sababu mitumbo sasa hivi kama sugu, haisikii mazoezi, haisikii maji ya moto.
Kweli. Nyama. Kinga nyingi.
Kinga na hivyo milaji nayo inakuwa migumu, watu tunakula ovyo kama mbwa, mitumbo fukufuku, mtu mwanamke mmoja anakula milo karibu 7, michipsi, miogo, miandazi, hata mingano mingano ashindwa kuvimba tumbo.
Lazima uvime.
Sasa kwa kweli mimi nasema kwa kweli tunavimba, yani matumbo ndio angekuwa makalio, saizi tuko mbali.
Dazai wanasema hivi lazima uwe na titi tatu ndio uwe mtoto wa mjini. Ehe, kama hivyo tumbo, uwe na titi mama, uwe na kalio. Sasa sisi wengine ambao hatuna jamani, utupe moyo Dazai.
Wenye mikalio sio kwetu hapo kibao wanauza mandazi, wamekaa na njaa, si flat skin haifai, riziki za kumwaga. Bibi we mikalio ingekuwa juu asingetengeneza. Jiamini ndugu yangu. Mimi kuna muda navaa tight mpaka watu wanacheka nyuma. Sasa nipigwa viboko lakini sina habari. Yaani unapojificha ficha mimi siku hizi vigodoro vipo.
Kweli.
Umeshindwa vigodoro, chukua miputo yako, vaa tight, tembea barabarani, tamba na mwili wako. Kwa hiyo usijiogope ndugu yangu. Unaweza kana kalio lako riziki. Una maskini wa Mungu, kalio unalia vibarazani, vioo vinakumalizika, riziki upati. Jiamini na shepu yako mdogo wangu. Mimi nimevaa mgauni mkubwa, mtumbo mkubwa, makalio sina. Najiamini na muziki nacheza, wapambe nao kama wote. Nikifika Zai, mimi nafanya kazi ya poti, mesi wa afande mkuu naambia chukueni namba. Natamba kote kote. Si unanimanya.
Unaambiwa mjini usililie uzuri, usililie nini, lilia nyota kama ya Zai Kijiwenongwa.
Na utafute mashoga wenye maana, tafuta shoga askari, tafuta mtu wa airport, tafuta magereza. So unapata mashoga ukikamatwa kazi ya umbea, tuona kazi ya kugopa watu. Tafuta watu wenye maana, mwanasheria, Tafuta mashoga umbea, kupigwa kofi asha kukimbia. Mabaunsa, kama zio wachambaji, unamchamba mpaka nakufa. Yaani vote unavyoviweza wewe.
Hebu nichambie wanachukua ume za watu.
Unachukua mwenzatu? Inategemea kachukua vipi.
Unawatetea tena?
Ndio sio wote tunapitaga huko tukosaga riziki. Kuna muda unakosa kwako peke yako, lazima uchukue mwenzio. Si unanielewa? Naweza kachamba zikaja comment na wewe yule wako. Si unanimanya shoga yangu. Kwa hilo naomba laza.
Kayaona mambo, kayaona mambo, bado haja.
Mungu jamani, kina zetu japooza kashanichangamsha. Na mimi nachukua namba, niwe na shoga yangu mchambaji awachambe.
Shoga alojaa mwili, shoga amevimba. Shoga mwenye riziki mjini. Shoga akitokea sasa mipaka inamkimbia ujue unamkosa. Yaani ukishaona pita chooni mipaka bio. Misonye sio ujue unamkosa. Kakoge dawa zako na dawa siku hizi sio uchawi.
Koga dua lako vizuri, Mungu atakujalia.
Kweli kabisa.
Ndugu yangu, riziki ndo kila kitu, na kikubwa zaidi shoga yangu kama nilivyosema, kuwa na shoga kama Kijiwe Nongwa, hata mume wako kakukera, niambie mume wako yuko vipi? So nitafutie mume alovimba juu akanitia kibao bila akanitoa meno. Tafuta mume mnyonge mnyonge, tunamkongota, tunamchamba mpaka anakufa. Unaambia za njo chambe, tunachamba. Habari ndio hiyo.
Ndio unawasema. Kwa hiyo wewe msuzo wako unawasuza kina nani leo?
Mimi nachukia sana tabia ya watu wanaonyanyapaa wenzao. Yaani kuna mtu anajikuta labda ana pesa, mwingine superstar. Yaani unajua mtu shabiki yako anakufuata labda za yaani unajua mimi sipendi tabia hizo kwa kweli. Mimi napenda tupendane, tuheshimiane. Umemwona mwenzako alokuwa na hali ya chini, msaidiane. Yaani mimi napenda sana maisha yalokuwa free.
Ya kawaida.
Yaani mimi niko yani mpaka watu wananishangaa.
Kweli. Ndio kina Zai tulivyo.
Unajua kuna mambo mengine, yani kuna mambo mengine sio mpaka uyaongee. Mimi sina level kubwa sana. Lakini kuna watu sometimes unamuona anaumia, yani na maisha fulani, yani ambayo anajua mimi nina uwezo wa kumpa kidogo, nikampa.
Kweli.
Lakini vile vile napenda kwamba mwanamke au mwanaume yote ambaye unapokuwa, yani ambaye upo hali ya juu, uwe superstar, uwe sio superstar, uwe na kipato, tuwe tuna maisha ya kupendana, sio kunyariana, kwa sababu wewe Kijiwe Nongwa unajulikana sana, basi uzalau watu. Mimi mtaani kwangu wananijua, wananiita balozi wa mibao, balozi wa mizomeaji.
Kweli.
Mimi nina kundi kila siku, yani kila unachokitaka kundi lipo, sababu naishi kwa amani. Mimi hadi wazee wananipenda, kina Kijiwe Nongwa, Kijiwe Nongwa hivyo. Mimi mume wangu baba anajua shia kupigwa na kijiji kizima, ndio maana yake jinsi gani naishi na kijiji changu.
Kweli. Wewe.
Tupendane, tuheshimiane. Tabia ambao wanadharau watu wananikera sana. Unamnyari mwanamke mwenzio, unamnyari mwanamume mwenzio, kwa kuwa wewe una kitu gani bwana? Kulikuwa na watu wana vitu mjini wamekufa saizi.
Kweli.
Una nyumba alikuwa nayo kobe na kaiacha.
Sure.
Si unanimanya? Kwa napenda watu wapendane.
Nakuelewa.
Lakini mimi mtu mwenzako ananinyari na mimi namnyari. Si una mimi siogopi kwa sababu mimi naishi maisha yangu.
Uogopi?
Mimi ukiniona hapa mtaani kama kawaida. Naweza nikatoka hapa mpaka nyumba ya 14 na kanga yangu ya kifua, sina habari na miogo yangu, nakula siogopi. So uje superstar unakula marage chini ya uvungu siwezi mzee. Mimi kawaida tu.
Dazai kuna tabia masuperstar. Anajua kabisa uwezo wangu mimi wa kwenda kununua sukari pale ya 500, lakini kwa sababu ana jina kubwa anaona aibu. Kila anapoenda tena manikabu mama. Manikabu mama, anajificha ili watu wasimuone uhalisia wake. Neno moja kwa hao aina hiyo.
Jiachie mkiteseke. Ndio maana unajua ukijificha sana kesho akikukuta makubwa hata kuomba msaada unaona aibu. Ile naomba msaada mzee nimelazwa, unapata haya na aibu. Kuwa free. Mimi mwanambega eti yo juu kijioni sana nashusha brand, hapana. Mungu akikupa amekupa mdogo wangu.
Kweli.
Jifiche wewe mpaka macho jicho moja kuone Mungu kama amekupa nakupa. Si unanielewa? Mimi nimekuja hapo unavyoniona.
Nakuelewa.
Lakini huyu kanipa 10,000 20,000 nikijua naomba nakupenda zawadi hapo. Si unanimanya? Ningekuwa nimejibanza kaa kobe. Lakini najiachia, nacheza, najichetua, shoga yangu nakupendwa. Shika 20 meta na menya kwenye sidiria nga. Nikifika kwangu 100,000 200,000, wanangu ajala punga nyumbani wakashiba.
Wame la maana.
Kwa hiyo tuache mambo ya kujificha. Sijui Mungu akikupa amekupa, akikunyima na kunyima, hata uvae manikabu umalize uzee. Mimi naamini kwamba Mwenyezi Mungu amenipa, ndio maana riziki yangu naitumia.
Kweli. Wimbo wa kufungia kipindi, wafikie mahasidi wako, wabaya wako, yote unataka umfikie, jisongi moja pambe hivi kwa ajili yao.
Nyimbo ninayopenda mimi ya mke wa Mzee Yusufu ni Yale Yale. Ndio naipenda sana ile nyimbo. Na ile nyimbo ikipigwaga, adui wangu lazima age. Sababu naanzia kwanza natoka kule mbele napita ukumbi mzima, city nzima napita. Nikikukuta singi, mimi mpaka MC wanifukuzaga wananijua.
Uogopi kupigwa jamani.
Kupigana kawaida mdogo wangu. Kupigana kuna kushinda na kushindwa. Dunia tunakoelekea tutakupigana huko.
Ndo yale yale tuanzie hapo kidogo, Tuimbe.
Kupigana. Ipi?
Hiyo ndo yale yale uloitaka.
Shoga yangu nimepiga kelele mpaka sauti imenikauka.
Nakwambiaje hata kumaliza tujamaliza, lipstick si unaiona hiyo ishamaliza.
Hapo nashangaa kana na ndevu iko huku. Nakuelekea.
Barikiwa sana na kupenda. Hii ni Mwambao Mixer za ZamaradiTV na mimi dadako Zainab Bonyasenga Bikiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite Mgo Balozi. Naitwa Zainab, nipo na Zainab, wewe uogopi?
Nashanga.
Nyuma ya kamera Ahmed Uwezo, nakwambia jamani, kama unataka nyumba yako isivuje, tumia Emirates Aluminium Profile. Lakini kama unafanya biashara zako kutoka China, agiza kupitia Blue Wave Cargo, utojutia. Nakwambiaje, Kijiwe Nongwa naye Natamba naye, nikitoka hapa nachukua namba yake, nimepata shoga yangu mshambaji wa vidunyu, mtanikoma.
Na hapa hatuogopi kitu, hatuogopi dudu wala mende, wote tunafagia kule.
Uogopi?
Tunapenda ugomvi toka mwaka 1990. Sio unamanya.
Tunikae kama tumezaliwa Vietnam.
Na tunapigana kizamani, ukikunja gumi ukimpiga mtu la kichwa lazima upate kesi.
Yeah.
Ndo maana.